Asante kwa kututazama Ngosha TV magazeti mubashara. Kuwa karibu na mimi, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.
Okay, yes, ndugu mpenzi mtazamaji wa Ngosha TV. Ngosha TV leo ikiwa ni siku ya Jumamosi, tarehe ni 30 mwezi ni wa 10 mwaka ni 2021. Basi napenda kuweza kukaribisha kuweza kutazama kile kilichoandikwa katika kurasa za mbele na za nyuma ya magazeti yote kabisa ya hapa nchini Tanzania. Basi kama ilivyo kawaida, mezani hapa naanza kukufungulia kurasa kabisa na gazeti lako hili la Mwana Spoti kata kiu ya michezo na burudani. Mwana Spoti kata kiu ya michezo na burudani, kurasa zake za mbele kabisa hapa linaanza kwa kutujuza kwamba leo ikiwa ni siku ya Jumamosi, hapa katika ligi kuu Tanzania leo ni Azam au ni wanarambaramba kutoka kule Chamanzi na Dar es Salaam Young African, ambayo game itapigwa saa 1 usiku. Hapa katika habari picha tunaona kikosi Yanga hapa katika list yake hapa tunaona kuna Diarra hapa huyo anakuwa mlinda goli. Hapa kuna D Juma, kuna Kibwana, kuna Dickson Job, kuna Mwanyeto, kuna Aucho, kuna Morocco, kuna Bangara, kuna Mayere, kuna Faisal, alafu kuna Yakuba. Okay, hiyo na alafu katika formation yao wanatumia 4-2 na 3-1. 4-2-3-1. Kikosi Azam wenyewe kuna Kigonya, kuna Wadada, kuna Manyama, kuna Amoha, kuna Mbala, kuna Bajana, kuna Nando, kuna Katema, pia kuna Mbombo, Mbombo atakuwepo, kuna Muguna, kuna Lianga ambao formation yao watatumia 4-4-2. Okay, na leo ni leo, asiye na mwana bebe jiwe. Huko nako Dar es Salaam Yanga Afrika anasema Bwalya apewa kazi mpya. Ni ipi? Pia Pisto ampendekeza kocha Simba. Ni ipi? Utazama ndani utapata hiyo taarifa zaidi. Katika ligi kuu bara, Simba Sports Club vs Coastal Union, ambayo game itapigwa tarehe 31 mwezi wa 10 mwaka 2021 katika viwanja vya Stadium Mkapa. Okay, na hiyo ni gazeti lako la Mwana Spoti kata kiu ya michezo na burudani. Hapa bado nazidi kutujuza kwamba Zenji ligi kiingilio huku tu na agusia inshu ya Mukokoto na Mbe. Okay, na taifa na ukizama ndani unapata hiyo taarifa kiundani zaidi. Hapa nasema ligi kuu Tanzania bara leo Jumamosi ni Mtibwa Sugar vs Dodoma Jiji, ambayo game itapigwa pia saa 10 kamili jioni. Okay, naam, hiyo ni Mtibwa Sugar vs Dodoma Jiji. Okay, huko nako mzuka huko kambini Noma Nambi atandika mkeka wa hatari. Rwanda Mina apania kipigo matata. Okay, hiyo ni gazeti la Mwana Spoti kata kiu ya michezo na burudani limeweza kutujuza hivyo yale yaliyoko kule viwanjani. Basi twende kwa magazeti ya The Hard News, hii habari ngumu ngumu kidogo, tukianza kufungua kurasa kabisa hapa na gazeti lako ili la Mwananchi. Mwananchi kurasa zake za mbele kabisa hapa siku ya leo ya Jumamosi linaanza kwa kutujuza kwamba wakuu wa mikoa waeleza siri ya kupanda kushuka kwa mapato. Ni ipi hiyo siri? Utaipata pia katika gazeti lako la Mwananchi katika ukurasa wa 3. Mwananchi hapa aliendelea kutujuza kwamba vuta ni kuvute kesi ya Mbowe, shahidi aeleza maswali ya Maria yaliyomchanganya. Mahakama yapokea bastola inayodaiwa kukutwa nayo ndani Adam Kaserukwa. Okay, mahakama yapokea bastola anayodaiwa kukutwa nayo Adam Kasekwa. Okay. Hapa inasema kwamba ndege yapotea na rubani Silos. Hiyo ni ndege yapotea na rubani Silos. Okay, bodi ya mikopo Yaongeza idadi. Idadi ya nini? Kizama ndani katika ukurasa wa 5 utapata hiyo taarifa pia kiundani zaidi kuhusu bodi ya mikopo. Kassim Majaliwa naye amtaja Rais Samia, CCM ya bariki. Okay, napendeza. Habari Leo kurasa zake za nyuma upande wa michezo na burudani, tukianza kuinaanza kutujuza kwamba TAKUKURU ya mchunguza mhadhiri UDOM tuhuma za rushwa ya ngono. Okay, taarifa pia utaipata katika ukurasa wa 3. Mahakama nao yapokea vielelezo 4 kesi ya Mbowe. Ni vipi? Ukizama ndani katika ukurasa wa 3 unapata hiyo taarifa kiundani zaidi. Okay, kumlazi. Hapa nasema Majaliwa awataka mawaziri wakuu, awataka mawaziri kutunza serikali za sekta za serikali. Hapa inaendelea kwa kutujuza kwamba Samia kuhutubia mabadiliko tabia nchi UN. Okay, ni Rais wa Jamhuri ya Tanzania Samia Suluhu Hassan kuhutubia mabadiliko ya tabia nchi huko UN. Okay, naam. Habari Leo tukigeuza nyuma upande wa michezo na burudani, hapa inatujuza kwamba Ramos safi Vareti bado. Okay, huko nako Dar es Salaam Yanga African BC wana rambaramba Azam Sports Club kitaeleweka. Hiyo ni Kagera Yang'ara Soko ine sare. Okay, bila kusahau leo ni Yanga African vs Azam, wanasema kitaeleweka leo. Habari Leo bado inaendelea kutujuza kwamba hapa tukiona kikosi hichi cha tamasha la kubeba dira ya Rais Samia. Okay, hichi ni kikosi cha Twiga Stars kikiwa kinajifua kwa kupasha taratibu. Tanzanite kufungua pazia CECAFA. Yani Tanzanite kufungua pazia CECAFA. Okay, twende gazeti la Nipashe. Nipashe linatupasha nini? Inatujuza kwamba Majaliwa awaonya mawaziri urevi. Huyo ni Majaliwa awaonya mawaziri kuhusu urevi. Imekuwaje? Katika kurasa wa pili utapata hiyo taarifa kiundani zaidi. Kwenye yaliyomo yamo Tanzania yaishukuru WB utekelezaji miradi. Okay, kero ya vibali ya NEMC yapatiwa ufumbuzi. Ni upi? Kuzama ndani utapata pia hiyo taarifa kiundani zaidi. Hapa nasema kwamba shahidi adai kuchanganywa na maswali ya wakili Maria, adai fasiri ya ugaidi ni utalii. Endelea kupata hiyo taarifa katika ukurasa wa pili. Adai fasiri ya ugaidi ni utalii. Okay, naam. Pande wa michezo na burudani, gazeti lako la Nipashe kabisa hapa linaanza kutujuza kwamba Ronaldo mpenzi wake watarajia mapacha. Okay, napendeza. Makocha wazungu waigombea Simba. Okay, yani makocha wazungu waigombea Simba Sports Club. Yanga yatamba kuipoteza Azam, yasisitiza iko kamili kuendeleza dozi. Kwa nini? Ukizama ndani unapata taarifa nayo kiundani zaidi. Uhuru ukweli daima, kurasa zake za mbele kabisa hapa linaanza kwa kutujuza kwamba Majaliwa atoa maagizo mazito kwa mawaziri, ataka wazembe, wezi na wabadhirifu wachukuliwe hatua kwa mujibu wa sheria. Awaagiza kushirikiana na taasisi kusimamia amani na utulivu katika maeneo yao. Okay, naam, inapendeza. Rais Samia anaye ziara Scotland. Rais Samia yuko ziarani huko Scotland kwa kuweza kuhutubia huo mkutano wa UN. Okay, hapa sema kama fedha za IMF za waibua ma-RC wanawake nchini. Okay, inapendeza. Gazeti la Uhuru nao tukigeuza nyuma upande wa michezo na burudani linatujuza kwamba Malkia Karen aibuka na kikapu kipya. Okay, huyo ni Malkia Karen aibuka na kitu kipya. Kipi? Ukizama ndani unapata taarifa kiundani zaidi. Isha Mashauzi naye afunika Tasuba. Tasuba, huyo ni Isha Mashauzi afunika Tasuba. Okay, wadau wa muziki sanaa Wamuunga mkono Rais Samia Suluhu Hassan. Tukimwona katika habari picha hapo rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Okay, naam, twende katika Jamvi la Habari. Jamvi la Habari kurasa zake za mbele kabisa hapa linaanza kwa kutujuza kwamba Majaliwa 2025 tutampeleka Samia kwa wananchi, awataka mawaziri manaibu kuwa wasemaji wakuu wa mafanikio ya serikali yake, awataka kuheshimu kauli za viongozi wakuu na kutosubiri hatua, barua na maagizo, watakiwa kushirikiana naye kupunguza maneno mengi kwenye mtandao ya kijamii. Taarifa pia utaipata katika ukurasa wa 4. Okay, naam, inapendeza. Hapa nasema wananchi Igawisenga waishukuru serikali kuwapelekea maji. Okay, na mkusanyo matumizi ya waweka madedi mtegoni. Mkusanyo wa matumizi waweka madedi mtegoni. Jamvi la Habari upande wa michezo na burudani hapa linaanza kwa kutujuza kwamba Diamond awashangaza wa Marekani. Akawashangazaje? Ukizama ndani katika ukurasa wa 23 unapata taarifa kiundani zaidi. Huko nako Dar es Salaam, Yanga Africa Nabi tuko fiti, hao Azam waje. Okay, hiyo ni kocha wa Dar es Salaam Yanga African. Okay, kocha Yanga aomba kuziba nafasi ya Gomez. Huyo ni kocha Yanga aomba kuziba nafasi ya Gomez. Twende gazeti la The Daily News. Daily News kurasa zake za mbele kabisa hapa linaanza kwa kutujuza kwamba this is Samia to do list. Okay, says Kassim Majaliwa. Hapa inatujuza kwamba minister takes tasked to prevent leaks of confidential materials. Okay, na Daily News when we turn back in sports natujuza kwamba Azam vs Yanga clash locks Dar es Salaam. Okay, hapa nasema TPLB involve fan for team to breach NBC rock. Okay, naam. Twende gazeti la The Day, The Citizen. The Citizen kurasa zake za mbele kabisa top page natujuza kwamba Mysterious as pilots plan go missing in serious server. Okay. Searchers efforts are going for a Tanzania pilot who went missing on October 18 as he flew in a mission to the Seychelles Games Receiver. Okay, full story you can get on page 2. CCM affirms position as PM endorses Samia's. Okay, saving girls for the cutting tails of the ex-maritators. Okay, hapa nasema kwamba the climate agenda Tanzania is taking to grows conferences. Okay, that is the Kassim Majaliwa. Okay, ndugu mpenzi na Ngosha TV, hayo ndo magazeti nakuletea siku ya leo, siku ya Jumamosi tarehe 30 mwezi ni wa 10 mwaka ni 2021. Basi hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe. Basi bonyeza hicho kitufe uweze kuwa wa kwanza kabisa kupata taarifa za habari za nje na ndani mwa Tanzania. Nawatakia ni siku njema, bila kusahau leo kuna mtanange huo, vuta ni kuvute kati ya Azam Sports Club na Dar es Salaam Yanga African. Huko nako ligi kuu bara leo Jumamosi bado tuna Mtibwa Sugar vs Dodoma Jiji ambayo game itapigwa saa 1 kamili jioni. Okay, basi nawatakieni siku njema na iliyo tulivu. Asanteni sana.
Pata taarifa mbalimbali za habari, michezo, kiuchumi na kisiasa. Ngosha TV, bila kusahau kusubscribe, kulike na kucomment.